Unanizungumza vibaya sana, una tatizo na mimi? Kuna muda najilaumu, yani ningekuwa nimekukaza huenda usingenizungumza vibaya. Mtangazaji, you're not my type. Sasa vipi leo Diamond Platnumz ndiyo mwenye matatizo au ni dada mtangazaji? Hisia binafsi kwenye kazi ya umma zinakuwa zina mazingira mazuri zaidi katika sehemu ya kile ambacho kinaweza kuzungumzwa. So far so good, nimeamini mapenzi yanatumika vibaya sana kwenye sehemu za kazi. Kuna muda unaona mtangazaji anajenga chuki na mtu fulani na mtu fulani tu anapewa ya time vibaya sana, kumbe ndani yake kuna nguvu ya mapenzi. Tasnia ya habari imeingiliwa na watu wanaojisifia kuwa na vyeti bila weledi. Yaani nasikitika sana pale ambapo msichana anaweza eti kumkwaza au kukwazana na mwanamume alafu katika kujitetea akatumia njia ya kutoa siri zake kuwa huyo mwanamume alikuwa mpenzi wake. Kibaya zaidi, mwanamke huyo anaonyesha mbele za watu kwamba alikuwa na mwanamume huyo akijua kabisa ana mke na maisha mengine yanawahi kuendelea. Haijawahi kuwa njia bora kwa mwanamke kujilinda kwa kutoa siri za mwanamume. Mwisho wa siku mwanamke atazidi kudharaulika, kushindwa mwanamume aliyemtolea siri hizo. Stories kutoka mjengoni Clouds Media zinamzungumzia moja kati ya watangazaji waliojizolea umaarufu mkubwa sana kwenye eneo la matangazo ya mahaba. Hapa namzungumzia Diva the Boss. For that today stories zimeendelea kwenda viral sana zikimzungumza Diva the Boss, kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo akitajwa yeye ni moja kati ya wafitinishaji ambao wameweza kusababisha vijana wa Kings Music. So inabidi tuweze kuzungumza rasmi kuhusiana na taarifa kutokea ndani ya mjengo wa Clouds Media inamhusisha Diva the Boss. Ebane, Diva the Boss, taarifa ambazo nimezipata za ndani kutokea Clouds Media zinadai kwamba ameondoshwa kazini, na sehemu ya taarifa ambazo zimesababisha ni kuhusiana na tag zake ambazo zinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, akimwatag msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Ali Kiba pamoja na mtangazaji wa Double XL ya Clouds FM pamoja na Shilawadi wa Clouds Media kwa kuitwa Sudi Brown, katika sehemu ya taarifa ambazo zimeonekana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na katika kulithibitisha hilo kupitia kwenye biography ya Diva the Boss kwenye Instagram account yake, mwanzoni kabisa alikuwa ameshare pia baadhi ya mambo akionyesha dhahiri kuwa namna gani ambavyo anafurahia kufanya kazi ndani ya Clouds Media, akijiita kuwa anafanya kazi kwenye kipindi cha Ala za Roho cha Clouds Media, one of the favorites, Love Extra Love Show, kipindi fulani hivi cha mazingira ya mahaba kutokea ndani ya Clouds FM Bongo Dar es Salaam. So far sehemu ya taarifa ambayo imetufikia inazungumza hivyo, na nikwambie tu hii ni taarifa ambayo inaweza ikawa sio nzuri sana kwa mashabiki wa Diva the Boss katika sehemu ya kile ambacho amekifanya, na kulithibitisha hilo Diva the Boss mwenyewe amelithibitisha, maana baada ya kubadilisha kwenye bio yake kwenye Instagram account yake kwa kuondoa ile utambulisho wa alama, namna ambavyo alikuwa anafurahia kuendelea kufanya kazi ndani ya Clouds Media kutoka Bongo Dar es Salaam. Taarifa za ndani zaidi zinazungumza kwamba uongozi haujafurahishwa pia na baadhi ya matukio ambayo Diva amekuwa anayafanya, namna ambavyo amekuwa anawaattack baadhi ya artist au baadhi ya wafanyakazi wake au wafanyakazi wenzake ndani ya Clouds Media. That's how wameona ni busara pia kuweza kumuondosha kazini, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imeweza kuzungumzwa katika ofisi ya Clouds Media, na Diva the Boss mwenyewe ameithibitisha baadhi ya kuondoa utambulisho ambao unaonekana kwenye Instagram account yake. Kwa hiyo mtazamaji ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. So inabidi tuwape semina kidogo dada zetu watangazaji juu ya thamani na ubora wa kazi yao na jinsi gani kazi inaweza kuwaheshimisha nje ya mambo mengine. Ukifanya kazi yako kwa ubora itakupa heshima yenye thamani. Hongera sana kwa wanawake wote ambao wanajua thamani ya kazi zao za utu na wale wote ambao wanajua kutenganisha kati ya mapenzi na namna ambavyo yanatumika pia katika sehemu za kazi, kwa sababu kuna mtu hapa alikuwa anafurahia pia kuweza kupata support kubwa sana ya publicity kama Official Ali Kiba, kumbe kulikuwa kuna taarifa za yeye kuwa kwenye masuala ya mapenzi na star huyo wa vipindi vya mahaba kutokea Clouds Media wa kuitwa Diva the Boss. And instead of that situation, kama unakumbuka, Diva sio mara yake ya kwanza kuingia msuguano na watu mbalimbali. Kama unakumbuka pia alishawahi kuingia msuguano na Diamond Platnumz by the way kwa zaidi ya mara moja, na hata kipindi kile Diamond anatoka Kigoma kwenye ile miaka 10 ya Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuweza kulizungumza hili waziwazi, na Diva alionekana kumwattack Diamond akimuonesha kwamba si lolote wala si chochote.
So the confirmation stories ni kwamba Diva the Boss rasmi ameondoshwa kazi ndani ya Clouds Media kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka ndani ya Clouds Media na taarifa ambayo Diva the Boss mwenyewe ameithibitisha kwenye biography ama kwenye utambulisho wake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naomba maoni yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.